Wycliffe Oparanya amesema serikali yake imejitolea kuhakikisha kuwa kutakuwa na mpito mzuri wa mamlaka kutoka serikali yake ya kaunti hadi nyingine itakayokuja baada ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Gavana Wycliffe Oparanya akizungumza wakati wa hafla ya kuapishwa kwa mwanasheria wa kata hiyo Vivian Mbaka katika ukumbi wa mikutano wa kata, mkuu wa mkoa alisema ofisi ya mwanasheria wa kata ni muhimu katika mchakato wa mpito ili kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa mujibu wa sheria.
And perform my functions in the said office
to the best of my judgment.
To the best of my judgment.
Aidha, aliongeza kuwa amejitolea kuziba mianya yote ambayo inaweza kusababisha mashauri ambayo yanaweza kuathiri serikali ijayo kwa vurugu au njia yoyote nyingine.
As the country prepares for the general election, it is of utmost importance to ensure that the Office of the County Attorney is operationalized to ensure a smooth transition and to avoid loopholes for potential litigation that may arise with the new administration.
Gavana huyo alibainisha kuwa uongozi wake uko mbioni kuajiri mwanasheria mkuu ili kuhakikisha ofisi ya sheria inafanya kazi ipasavyo.
Now held by the female gender in my administration, signifying some of the benefits of devolution in Kenya. Ladies and gentlemen,
Alimpongeza Mbaka kwa kuteuliwa na kumsihi kuwatumikia watu wote bila uoga na mapendeleo. Vilevile aliongeza kuwa mchakato wa kumteua mwanasheria wa kaunti ulikuwa mkali na wa uwazi inavyotakiwa na sheria.
It is in this regard that I decided that the county attorney is validly and legally appointed in accordance with the Office of the County Attorney Act 2020.
Oparanya alibainisha kuwa pia atakuwa akitoa ushauri kwa idara ya serikali ya kaunti na kutafsiri hati za kisheria kwa niaba ya mtendaji wa kaunti hiyo. Katibu wa kaunti mkuu wa utumishi wa umma Balozi James Ochami alimpongeza Mbaka kwa uteuzi wake akisema yeye ndiye mwanamke wa kwanza kushikilia afisi hiyo katika kaunti hiyo.
That I shall diligently discharge my duties.
Hakimu mkuu wa Kakamega Linus Kasam na msaidizi wa mahakama Philemon Kibet walichukua usukani wa kumwapisha Mbaka. Salilimo, LookUp TV. Na mwaka ukiwa ni wa siasa, basi bado tunasalia kwenye siasa na ni kwamba naibu